Kwa nini kufunga na kuomba? Kwa nini kufunga na kuomba? Ni mpaka umejua kwa nini unafanya jambo uweze kupata msukumo wa kuendelea kulifanya. Watu wengi hawaendelee kuomba leo kwa sababu hawajawahi kujiuliza kwa nini wanaomba. Kwa nini wanaomba? Kwa nini wanaomba? Kwa nini kufunga na kuomba? Ezra 8:21. Ezra 8:21. Ezra anaelezea yeye kwa nini aliamua kufunga. Ezra 8:21 anasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava. Anasema ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Now, kwa nini tunafunga na kuomba? Namba moja, tunafunga na kuomba ili kushinda nguvu ya upinzani katika hatima zetu za utukufu. Tunafunga na kuomba ili kuweza kushinda nguvu ya upinzani katika njia zetu za hatima. We pray and fast to overcome opposing forces on the path of our glorious destiny in Christ. That's why we fast. Yesu Kristo alifunga, na alifunga, alichokutana nacho ilikuwa ni upinzani wa kumzuia kuelekea hatima yake ya utukufu ya kukomboa ulimwengu. Alifunga lengo likiwa ni kushinda nguvu zinazompinga kutimiliza hatima yake ya utukufu. Alifunga ili kuondoa upinzani katika njia yake ya utukufu. Naona kila kinachokuzuia kuiona hatima yako ya utukufu mwaka kesho kikiharibiwa katika madhabahu hii katika jina la Yesu. Mathayo sura 17 mstari 21 anasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Aina hii ya upinzani hauondoki ila kwa kusali na kufunga. Yesu Kristo alipozaliwa aliweza kuona hatima yake ilivyo na upinzani. Herode alitaka kumuua. Mamajusi walimtafuta tangu wapi? Mashariki ya mbali. Akakimbilia Misri. Lakini wakati anataka kuidhihirisha hatima yake yenye utukufu, aligundua kuna upinzani katika njia yake. Kabla hajaianza hiyo safari, akaingia katika mfungo wa siku 40. Kwa nini? Aliingia kwenye mfungo wa siku 40 ili kushinda nguvu zinazompinga katika njia yake ya hatima ya utukufu. Utapata hiyo katika Luka sura ya 4. Mstari wa kwanza anasema, na Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Mstari wa 3, Ibilisi akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe liwe mkate. Alikuwa anamuingizia upinzani huu wote ili kumzuia asitukomboe mimi na wewe, ili kumzuia asitimilize hatima yake. Mpendwa, unayo mambo mengi ambayo unatamani yakawe. Unayo mipango mingi ambayo unatarajia ama ulitarajia tangu Januari ingekuwa imetimia, lakini yamkini haukujua na haukuwa na muda wa kufunga na kuomba tangu Januari. Hauna muda wa kuombea mambo yako na haujui kwamba kuna upinzani. Neno la Mungu linasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9, anasema nimefunguliwa mlango mkubwa ufaao sana, lakini wako wengi wanipingao. Wako wengi wanipingao. Ni katika madhabahu ya maombi ndipo unapowezeshwa kushinda vinavyokupinga katika njia ya hatima ya utukufu. Tunafunga na kuomba ili kuvikwa nguvu na uwezo wa kutusaidia wakati wa mahitaji. Tunafunga na kuomba ili kupokea nguvu ya kutusaidia wakati wa uhitaji. Unajua wakati wa mahitaji mara nyingi watu wengi wanazimia mioyo. Kwa nini wanazimia? Wanazimia kwa sababu nguvu zao ni chache.
Wanazimia. Kwa utafunga na kuomba ili kuwezeshwa kuweza kukabiliana na nyakati ngumu. Unaweza kuandika hivyo. Tunafunga na kuomba ili kuwezeshwa ama kuvikwa nguvu ya kukabiliana na nyakati ngumu. Tunafunga na kuomba ili kupokea nguvu ya kukabiliana na nyakati ngumu. Biblia inasema kwamba kila jambo lina wakati wake. Kila jambo lina wakati wake. Tunafunga na kuomba. Sababu ya kufunga na kuomba ili tuwezeshwe. Mithali 24 mstari wa 10 anasema ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. So we pray and fast to be strengthened. We pray and fast to be empowered for us to face the days of trouble. Waebrania 4:16 anasema basi tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na neema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa anasema tukijie kiti cha rehema kwa ujasiri, tukijie kiti cha enzi cha Mungu Baba kwa ujasiri. Lengo la kukijia nini? Tupate ile neema. Neema ni uwezesho. Tupate neema ya kutuwezesha, ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Huwa zinakuja nyakati mbaya, huwa zinakuja nyakati zilizojaa uovu, huwa zinakuja nyakati zingine ambazo ili kuvuka kwake pale unahitaji kuwa na nguvu ama na msuli. Kwa ili upate kukabiliana nyakati mbaya lazima uwe na nguvu. That's why tunafunga na kuomba. Fanya nini ili mfungo wangu uwe na matokeo? Isaya 53 mstari wa 3. Nataka utambue kwamba kama madhabahu ya kanisa haijaweza kubadilisha, hakuna kinachoweza kubadilisha. Ikiwa hujabadilishwa na Sayuni, huwezi kubadilishwa na chochote. Kwa nini nasema hivi? Manake kuna watu wanaweza kusema kwamba wote tunafunga na kuomba na hatuoni mabadiliko. Mpendwa, labda njia au namna unaitumia kufunga na kuomba si sahihi. Kwa nini? Kwa sababu kama unataka kubadilisha matokeo ya kufunga kwako na kuomba kwako, basi badilisha namna unavyofunga na kuomba. Isaya 58 mstari wa 3. Tuanze mstari wa pili. Anasema walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao, hutaka kwangu amri za haki, hufurahi na kumkaribia Mungu. Yaani wanaponung'unika wanasema hivi, husema mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamu siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwaelemea wote watendao kazi kwenu. Mnakosea kwenye lipi? Mnakosea kwa sababu mnafunga kutafuta anasa. Mnafunga kwa ajili ya anasa. Mnapofunga mnachokifanya huwa mnawaelemea wafanyakazi. Lazima utengeneze kwanza mahusiano yako na Mungu, kwa sababu ndiye unayekwenda kumuomba. Isaya 59 mstari wa kwanza anasema, tazama mkono wa Bwana hukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Mstari wa pili, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Hata kusikia maombi yako, hataki hata kuona. Sema kutengeneza mahusiano, unaokoka, unampokea Yesu, maana unazaliwa mara ya pili, lakini unatengeneza mahusiano ya ukaribu, unatengeneza ushirika. Namba mbili, ukitaka nifanye nini ili mfungo wangu uwe na matokeo? Omba kwa ufunuo wa neno. Usiombe maneno yako, omba neno unalofunuliwa ndani yako. Yaani wakati tunaomba, Roho Mtakatifu anakufunulia nini? Ndio maana tunashauri watu wasome neno kila siku, ujue litakufaa katika wakati gani. Yesu hakumshinda shetani kwa maneno yake. Yesu alimshinda shetani kwa neno. Luka sura 4 mstari wa 3, Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Mstari wa 3. Mstari wa 4, Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu ataishi kwa mkate tu. Akapanda juu akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami umpa yeyote ni kama nipendavyo. Basi ukinisujudia mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa. Yaani anamwambia neno. Tukiangalia ni neno, angalie maneno yako. Anaangalia neno, angalie maneno yako. Kwa unapoomba Hakikisha uwe umejaa neno, umruhusu Roho Mtakatifu aanze kuomba ndani yako na akupe ufunuo wa yale ya kuyatamka. Mungu asikilizi maneno ya watu bali neno lake. Anasema hivyo katika Yohana 1 mstari wa kwanza.
I am
A light bearer.